Imeamua kuwa makao makuu yahamie Dodoma na yajengwe katika muda wa miaka 10.
Tunapoadhimisha siku za mashujaa, hatuwezi tukamsahau baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa alisema na mawazo yake na roho yake, alisema makao makuu ya Dodoma. Haiwezekani sisi watoto wake, sisi wajukuu wake tupinge kauli ya mzee huyu. Dodoma ndiyo penyewe. Haiwezekani wabunge zaidi ya 300 wanakaa Dodoma. Makao makuu ya chama changu ninachokiongoza kiko Dodoma. Halafu ifike serikali ninayoiongoza ambapo mawaziri wenyewe hawafiki hata 30 na manaibu waziri na makatibu wakuu tushindwe kuhamia Dodoma. Nataka kuwathibitishia katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4 iliyobaki, nitahakikisha serikali yangu pamoja na mimi tunahamia Dodoma bila kukosa.
Tumezoea kuishi Dar es Salaam, lakini sasa tunaondoka. Nikiwa najua kwamba wote mnajua kwamba tunaondoka, ni kweli tunaondoka. Tunahamia Dodoma. Na sisi ni namba 1. Wote mnajua kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kutekeleza ahadi zake kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja kati ya ahadi zilizo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni serikali hii kuhamia Dodoma. Lakini jambo hili halijaanza sasa. Lilianza mwaka 1973. Tarehe 1 mwezi wa 10 kulikuwa na mkutano mkuu wa 5 ambao uliweka azma chini ya mwenyekiti baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere kwamba sasa makao makuu ya nchi kiserikali yatahamia Dodoma na Dar es Salaam itabaki kuwa mji wa biashara. Ofisi ya Waziri Mkuu kama mtendaji mkuu wa serikali ndio mtu wa kwanza anayetakiwa kutekeleza agizo hilo na wengine wamfuate. Lakini uzuri ni kwamba ofisi ya Waziri Mkuu tangia hapo makao makuu yako wapi? Yes. Ofisi yetu inafika Dodoma tarehe 1 mwezi Septemba.
Jana nilimuita waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na katibu mkuu, nimewaagiza wakamilishe nyumba yangu na hamia mwezi wa 9 haraka sana.
Sasa sisi kama tunaanza safari wiki ijayo, nyewe mnatakiwa muanze lini? Nyewe mnatakiwa kabla yetu sisi, nyewe mnatakiwa muwe mmeshafika kule. Waziri mkuu amesema mwezi wa 9. Na sisi wote tunasema kabla waziri mkuu hajafika kule mwezi wa 9 lazima sisi tuwe tumefanya nini? Tumefika. Lakini na sisi, mimi na manaibu wangu tunasema haiwezekani tumsubiri waziri mkuu. Kwa hiyo sisi tumewaambia wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 lazima tujipange kufanya nini? Kutangulia. Sasa kama sisi tunajipanga kutangulia wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, nyie mnatakiwa kwenda lini? Maana na sisi kule tunatakiwa watu watupokee, si ndio Mheshimiwa Naibu Waziri? Kila mtu atapokewa na mtu wake. Kwenye bajeti ya 2016/17, kama kuna taasisi ilipanga bajeti ya ujenzi wa ofisi, kuanzia sasa ofisi hizo zote zikajengwe Dodoma. Kama kuna pesa yoyote ya bajeti ilipangwa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi kwenye bajeti ya mwaka huu kwa taasisi yoyote, Iwe SSRA, iwe sijui ni NSSF, iwe sijui ni watu wa disaster management, sijui iwe ni idara sijui ya nini. Kama kuna mtu alipanga budget, kwenye budget tulioipitisha, kama kuna budget ilipangwa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, naomba makatibu wakuu, ofisi hizo sasa zitajengwa wapi? Dodoma.
Serikali pia imeanza awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya wizara mbalimbali kwenye mji wa serikali kule Mtumba, ambapo kila wizara itapatiwa kiasi cha shilingi bilioni za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa majengo hayo kuanzia ghorofa moja mpaka kuendelea wanavyoweza huko juu kwa kiwango cha fedha watakachopewa na kuendana na mahitaji yao. Azma na dhamira ya serikali kuifanya Dodoma kuwa jiji la kisasa iko pale pale.